Picha. Bismillah.
Tayari. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Kasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitakatifu, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun, na wawepo miongoni mwenu watu wanaowaongoza wenzao kwenye kheri na wanaoamrisha mema na kukataza mabaya, hao ndio walioongoka, waliofuzu. Na kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almuslim mir'atul muslim idha raa min akhihi aiban aslahahu, Muislamu ni kioo cha ndugu ya Muislamu ni kioo cha ndugu Muislamu mwenziwe, akiona kasoro yoyote amrekebishe. Na mimi leo nakufanyeni darsi ndogo kuhusu usia, tuseme usia wa Kiislamu. Tunawaona ndugu zetu wengi sana wanaposafiri hawasali, au wanapokuwa wanaumwa hawasali. Wengine wanasafiri hawasali, lakini wanazilipa zile sala. Haya yote ni makosa. Sala haina udhuru. Sala wakati unapoingia tu wakati wa sala, basi mtu lazima asali, hata ikiwa katika hali yoyote. Manake kasema Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma ya kwamba mtume wetu katuwekea sala za hadhar na katuwekea sala za safari na katuwekea sala za hofu. Yani sala za hadhar ndio hizi tunazozisali kwa utulivu, vipindi vitano tunavisali kwa utulivu, ikiwa majumbani au misikitini. Na sala za safari tumewekewa mbili mbili, kupunguza zile sala, ikiwa rakaa nne unasali mbili, na tumeruhusiwa kuzichanganya. Na sala za hofu ikiwa kuna vita, hali mbaya katika nchi na wakati wa kusali na mahali pa kusali una wasiwasi napo, unasali raka moja, au uko maporini unasafiri na imeingia wakati wa sala na unaogopa wanyama mwitu au nini, basi unaweza kusali hata unasali raka moja tu basi inatosha. Au unaogopa majambazi au hatari yoyote ile. Kwa hiyo hizi sala namna tatu tumewekewa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na hii ni takhfifu ya umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi ninawaona watu wengi sana, naambiwa na ninaona kwa macho yangu, ninaposafiri mathalan katika ndege, unapofika wakati wa sala, mtu kabla hajapanda kwenye ndege ajitahidi kutafuta maji kwanza, atawadhe kabisa, aingie kwenye ndege au katika basi au katika kipando chochote kile, awe na udhu tayari. Unapoingia wakati wa sala asali. La hakupata maji, vile vile tuna takhfif, manake kasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kwamba in lam tajidu ma'an a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa in kuntum ala safarin wa au mardha wa an tajidu wala wa in lam tajidu ma'a fatayammamu sa'idan tayyiba, na ikiwa mko njia wagonjwa au mko safarini na hamkupata maji, basi tayamumuni kwa udongo uliokuwa mkavu. Sasa tuseme katika ndege mathalan, uko katika ndege au katika basi, Huwezi kupata maji, saa ingine huna udhu, umeingia wakati wa sala na wala hukupata udongo wa kutayammam, unafanyaje wakati huo? Lazim usali kwa vyovyote vile, maadamu umeingia wakati wa sala, wewe usali. Unatayammam kwa upepo, na kutayammam kwa upepo kama walivyosema wanavioni, ilivyokuja katika vitabu vya fiqhi, wanasema wanavioni kwamba mtu akikosa maji au akikosa udongo wa kutayammam, basi atayammam kwa upepo. Sasa upepo unatayammam vipi? Unapiga kofi moja namna hii, yani halafu unapangusa uso, unapangusa uso mara moja. Halafu unapiga tena kofi la pili, mkono wa kushoto unapangusa mkono wa kulia, viganja tu hivi, na mkono wa kulia unapangusa mkono wa kushoto. Inakuwa ushakuwa tayari una udhu kamili. Hapo tena unasali na unaipunguza ile sala, na umeruhusiwa kuzichanganya vile vile. Ikiwa sala ya dhuhuri na alasri pamoja, unasali rakaa mbili ya dhuhuri na rakaa mbili alasri, unazichanganya pamoja, na wewe umekaa kwenye kiti chako cha ndege, katika ndege au katika gari. Hata ikiwa kibla hukujui kibla kiko wapi, wewe sali tu. Hata ikiwa una mathalan hata una janaba unaweza kusali vile vile, maana ukiingia tu wakati wa sala usiwache wakati wa sala ukakupita. Shoti saa ile ile usali, manake kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu a'malikum as-salatu awwala waqtiha, bora ya vitendo vyenu ni kusali wa mwanzo wa wakati unapoingia sala. Kwa hiyo hata ukiwa hujui kibla kiko wapi, hapo hapo kwenye kiti chako ukishatayamam kwa upepo unasali sala zako hata ikiwa wewe hujui ile kibla kiko wapi. Ukishamaliza unatoa salamu, sala yako inakamilika. Dini yetu sisi nyepesi, haina matatizo wala haina ugumu wowote. Manake ikasema Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wanuyassiruka lilyusra, tutakufanyia dini iliyokuwa nyepesi. Dini yetu sisi nyepesi sana, haina matatizo. Kwa hiyo wale waliokuwa wanasafiri hawasali wanafanya makosa makubwa sana, hata ikiwa hizo sala wakifika watazilipa, lakini hilo vile vile ni kosa. Manake kuna siku moja mimi nilikuwa katika ndege nikatayamam nikasali humo katika ndege, nikamwambia yule alikuwa jirani yangu mimi, nikamwambia kati ushaingia sala na mimi nishasali na wewe sali. Akasema sina udhu. Nikamwambia wewe tayammam kwa upepo, umeniona vipi nilivyofanya? Nikamfahamisha. Akasema mimi bwana siwezi kusali katika safari. Sasa imekuwa hii ni makosa, tena kosa kubwa sana, na mtu kuipuuza sala ile, sala moja ikikupita, manake hata ukisema kwa mimi nikifika nitalipa, huna dhamana wewe kama utafika salama hiyo safari yako. Anaweza Mwenyezi Mungu akakuchukua vapi, ikawa umefanya kosa ikakupita ile sala uliosema kwa mimi nitaisali baadaye. Kwa hiyo unapoingia tu wakati wa sala, popote pale ulipokuwa, ikiwa unakwenda kwa miguu au kwa ndege au kipando chochote cha ndege au gari, basi huwezi kuteremka ukatafuta ukamwambia dereva simamisha gari nende nikatayamam. La, unatayamam kama nilivyofanya kwa upepo, na unasali sala zako, na inshallah Mwenyezi Mungu atakupokelea sala zako. Kwa hiyo haya ni makosa makubwa sana wanaofanya ndugu zetu, tunawaonya, si uzuri sana, manake mtu sala moja tu ikimpita kwa makusudi, basi ajue, elewa wazi kwa jukumu lake ni kubwa sana siku ya Kiyama. Kwa hiyo nawahusia ndugu zangu wote Waislamu wenzangu, wanaposafiri, wanapopanda ndege au basi, kama kapata maji uzuri apande na udhu wake, atawadhe kisha apande katika hiyo ndege au gari na udhu wake, na kisha maliza. Na ikiwa hakuwahi kupata maji wala kutayammam, basi atayammam kwa upepo.
Na yeye asali katika kiti chake pale pale, hata ikiwa hajui kibla kiko wapi, yeye asali kama vile alivyokaa kwenye kiti. Manake kasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, popote mtakapoelekea mtazikuta radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yuko upande wowote ule. Manake imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kasafiri, ikawa Bibi Aisha kidani chake kikamdondoka, na ilikuwa usiku, na ilikuwa wasilale basi pale ili wafike wasali al-isha, inavyosemekana sala al-isha na usemi sala alfajiri. Basi hawakuweza kusali mpaka jua lilipotoka, ndio wakasali. Ndio ikateremka ayati ya tayammum kwamba yani wamechelewa kwa ajili ya kutafuta kile kidani. Sababu yake ni Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kile kidani chake. Sasa wakasali, ndio waliposali, walipoamka asubuhi wakajua kwa ukule walikokuelekea sio kibla, sio kibla. Wakataka wairudie ile sala wasali tena. Ndio ikateremka hii aya katika surati al-Baqara, aina ma tuwallu fathamma wajhu Allahi inna Allaha wasi'un alim, popote mtakapoelekea mtakuta radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yuko pande zote zile. Hoja ni nia yako tu wewe. Nia ile ikiwa safi na kumuogopa Mola wako na kumcha Mola wako na kutekeleza zile amri za Mola wako, anakupokelea Mola wako. Yani hakutesi. Na Mwenyezi Mungu ni Ghafurun Rahim. Kwa hiyo tunawahusia ndugu zangu, ndugu zetu wote Waislamu wale wanaosafiri, waache mambo haya ya kupuuza sala katika safari, na wakiwa wagonjwa vile vile wanasema sisi hatuwezi kusali, tunaumwa, yaani wanatafuta zile sababu. Sala haina udhuru. Ikiwa wewe unaumwa, basi unaweza huwezi kusali na wewe umesimama, basi sali na wewe umekaa. Huwezi kukaa kusali na wewe umekaa, sali na wewe umelala. Na ikiwa ule ugonjwa wako umekuzidi hata kusema unashindwa, lakini akili unayo, basi kila ukiingia wakati wa sala unapiga takbira tano: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ukishapiga takbira tano hizi zinakutosheleza kwa ndio sala, lakini uwe kweli huna nguvu ya kusema wala ya kutaharaka. La, ikiwa hali yako imezidi mpaka umezimia, huna habari, hapo tena ndio umesameheka kwa sala. Lakini ikiwa bado akili yako, basi ufanye kama hayo tuliyoyasema. Huwezi kusimama kusali na wewe umesimama, sali na wewe umekaa. Huwezi kukaa na wewe unasali, basi sali na wewe umelala. Vile vile ikiwa hali yako ikishakuwa mbaya sana, lakini akili unayo, piga zile takbira tano. La, ikiwa akili imekutoka kabisa, hapo ndio umesameheka. Kwa hiyo tunawahusia ndugu zetu waache kudharau mambo ya sala. Sala ni kitu kikubwa kabisa, ni kitu muhimu sana kwa Muislamu. Mpaka hapa kwa leo inahusia wa leo unatosha, mpaka tukutane katika somo linalokuja. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.